Ndugu wanamchinga na wanarutamba mlioko hapa, Mheshimiwa Salma alizungumzia wanyamapori walikuwa wanasumbua sana wananchi maeneo ya Milola na kwenda Nangaru na maeneo mengine, na kule tunapakana Ruangwa lakini na Kilwa. Maeneo haya yaliingia shida kubwa ya wanyamapori, na Mheshimiwa Salma aliweza kulizungumza bungeni vizuri na hoja yake ikachukuliwa ikafanyiwa kazi kwa kuimarisha kituo cha maliasili kilichoko Rondo, kwa kujenga kuimarisha kituo kile, kuleta wanyamapori, askari wa wanyamapori, lakini na silaha na chombo cha usafiri ili kuweza kuhudumia eneo hili. Kituo kingine kimejengwa Ruangwa mpakani na Liwale na Kilwa ili kuunganisha nguvu na kituo cha Rondo kwa ajili ya kushughulikia wanyamapori hapa katikati. Haya yalikuwa ni matokeo ya hoja iliyotamkwa na Mheshimiwa Salma Kikwete. Mheshimiwa Salma Kikwete oye! Tunafurahi kusema kwamba tatizo hili limepungua kwa kiasi kikubwa. Wanyama ni wanyama, sio binadamu kwamba utamwambia usiende. Unaweza kumuondoa leo, kesho akarudi tena. Lakini serikali imejitahidi kudhibiti baada ya Mheshimiwa Salma Kikwete kuomba serikali ichukue hatua, kwa sababu wananchi huku wanateseka.
Mama Salma Rashid Kikwete mpaka ache mwenyewe. Sasa katika kuacha mwenyewe, msitengeneze dhana kwamba tumeshamaliza uchaguzi. Ni lazima watu wajitokeze, watoke kwenye maeneo yao. Siku ya tarehe 29 ya mwezi wa 10 mwaka 2025, watu wote watoke, watu wa vyama vyote watoke. Ninawaomba kura hizi, si wana CCM pekee, bali ninawaomba kura hizi wana Mchinga na wapenda maendeleo katika jimbo la Mchinga na Tanzania kwa ujumla, watoke wakapiga.
Hakuna lingine lililonileta hapa, lakini maadamu nimepata nafasi ya kusema, nataka niseme kwa kifupi sana. Nataka niwahakikishie wananchi wa jimbo la Mchinga kwamba sitamzuia mke wangu kufanya kazi za jimbo la Mchinga.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.